Unajua maana ya wivu, Fran? Unaelewa nini maana ya mapenzi, ndugu yangu?
Hasbillion,
Dogo Janja, nadhani brother, kama unanisikia HB Has Billion, naomba niseme tu una moyo mgumu sana rafiki yangu, kwa sababu kawaida ni ngumu sana kwa mwanaume kuweza kuishi bila wivu, unajua, na tumeshazoea like watu ambao wanapendana sana wanakuwa na ukaribu kuliko kawaida, na tumeshazoea pia kuwa labda kama kuna mapenzi ya dhati kati ya mwanaume na mwanamke, basi kila mmoja anakuwa na wivu kali sana kati ya mpenzi wake na mpenzi wake pia. Namaanisha kuwa kila mmoja wanakuwa na mshikamano ambao ni mkubwa zaidi kiasi kwamba yale mapenzi yanakuwa yanajidhihirisha kabisa katika macho ya watu.
Hasbillion,
Sijajua, that's me HBSBILLION has billion, huwaga niko hivyo. Wewe kwa upande wako sijui uko namna gani, yeah? I'm trying to mean something like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ngoja ni kuinform tu leo nini ambacho kimejitokeza kwenye maisha ya mpenzi wa Dogo Janja. Sio mpenzi tu, mke wa Dogo Janja, na iko namna hii hapa. Irene Uwoya siku ya leo ameonekana akiwa katika mazingira fulani hivi tena kule Dubai, mahali ambapo alikuwa yuko kwenye sherehe fulani ambayo ilikuwa inaendelea kule, na nakumbuka baadhi ya picha ambazo zimeweza kupostiwa na Irene mwenyewe kupitia IG yake, ile mama IG babu kubwa kabisa ambaye amekuwa akitumia kila siku yenye followers zaidi ya milioni 2, ameweza kuonekana akiwa ana enjoy sana, amedamsh kiasi fulani hivi.
Hasbillion,
Kitu ambacho kimeshangaza wengi zaidi ni baada ya Irene kuonekana akiwa amevaa fulani pete kubwa, sijui ni pete, sijui ni bangili, wasichana mnaweza mkaniambia ni kitu gani ameweka kwenye pua, kikubwa kabisa, kikubwa yani kama vile ambavyo mara nyingi dada zetu na kaka zetu wa Kimasai huwa wanatupia kwenye masikio yao yale ambayo yanakuwa yamevutwa mpaka chini.
Hasbillion,
Na kitu kingine ambacho kimeweza kuonekana ni kwamba Irene alionekana akiwa na furaha zaidi, na tokea kipindi cha nyuma amekuwa akionekana anakula bata personally bila uwepo wa mume wake ambaye ni yule aliyeweza kufunga naye ndoa.
Hasbillion,
Anamzungumzia Dogo Janja, my big bro, ambaye najua umeshaona vya ndani kwake, au sio? Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho kimeweza kushangaza watu ni baada ya kuonekana yeye kwa kila caption ambayo alikuwa anaiandika pale chini na kwa kila picha ambayo alikuwa ameishuti personally ama ameshutiwa na mtu kupitia simu au kamera, wherever man, alikuwa anaonekana na enjoy sana life bila kuwa na wasiwasi wowote ule. Na tukisema tunajaribu kupiga baadhi ya safari ambazo amekuwa akipiga nje ya nchi, Irene Uwoya zimekuwa ni nyingi sana kuliko kawaida, na zimekuwa ni nyingi especially akiwa yeye personal alone.
Hasbillion,
Sasa kitu kingine ambacho kimeshtua zaidi ni baada ya kumwona Irene Uwoya akiwa pembezoni amesimamiwa na I say bouncer fulani ambaye alisemekana aliwahi kula mke wa Harmonize, namzungumzia mpenzi wa Harmonize Sara. Na Irene Uwoya anaonekana kuwa alikuwa yuko comfortable sana na that nigga, namzungumzia Mwarabu fighter, that brother, ilionekana akiwa amemsimamia dede, yani bila kuogopa chochote kile, na inaonekana anapewa mpunga mrefu wa pesa kama sehemu ya mshahara wa kile ambacho amekuwa akikifanya cha kumlinda Irene Uwoya.
Hasbillion,
Na kitu kingine zaidi, nimejaribu kusoma baadhi ya comment za watu kupitia ukurasa wake wa IG. Watu wamejaribu comment kila mmoja anachojisikia yeye, lakini comment nyingi zilikuwa zinasema kuwa pole yake Dogo Janja ambaye inaonekana kuwa ametelekezwa na huyu Irene Uwoya.
Hasbillion,
Kwa upande wako wewe sijajua unaweza kusema nini juu ya hiki kitu, yani mapenzi yale ya dhati kati ya mke na mme ama kati ya wapenzi wawili wa kiume au wa kike kuonekana kuwa yanakuwa ni ya karibu sana au makubwa, lakini wao wanaonekana wako mbali mbali. Hivyo wanafikiria kuna mapenzi kweli ambayo yanaweza kukaa namna hiyo hapo? Sijajua kwa kile ambacho kiko katika mahusiano haya ya Irene Uwoya pamoja na mpenzi wake ama mme wake Dogo Janja. But kwa upande wangu HB Has Billion, mimi kazi yangu ni moja tu, of course, kukusogezea kila update ambayo inajitokeza Tanzania, iwe ni nje ya Tanzania, nazungumzia Kenya, iwe ni hapo Uganda, nazungumzia Uganda kuanzia Kampala mpaka katika vijiji vya ndani ndani zaidi, iwe ni Somalia, iwe ni Malawi, Zambia, Congo, Rwanda, Burundi, bila kusahau Marekani, Venezuela kule nimeona watu wako Yemen pia wanatuni ndani ya HBTV.
Hasbillion,
Marekani pia, Afrika ya Kusini, bila kusahau Australia na nchi zote ambazo mmekuwa mkinipa company.
Hasbiri.
Endelea kutuni ndani ya HBTV na hakikisha umesubscribe kwa sababu every time, every day, kila update ambayo itakuwa inajiri Tanzania, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha nakupatia na nakujuza kwa undani zaidi. Lengo ni kukata kiu ya habari yoyote ile ambayo nitakuwa nimeweka hapa ndani ya HBTV. Mimi ni tag HASBRILLION Hers Billion. That's my name and I'm out right now.
Hasbiri.
Tukutane tena baadaye, au sio? Ciao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.